Ni aje?
Ah, poa poa.
Mi naitwa Betty Nyaga wa kutoka pale Steamy Updates. Na wewe unaitwa aje?
Mi naitwa Eric Wachira Njagi.
Na Eric ni mzaliwa wapi?
Mi nimezaliwa hapa Thiba na tunakaa hapo, tulikuwa tunakaa na nyanya yangu lakini akaaga dunia.
Kwa hivyo shosho alipass.
Sambu sasa unajua sasa nimelelewa na susu sambu wazazi wangu wako different. Mwingine ako Gisugu, mwingine ako na huku kia Manyaki na huko mbele huko Kamusege na huko.
Kwa hivyo ni separation ya wazazi imekufanya ukaingia kwa street na shosho kupass, ambaye ndiye alikuwa anakutunza.
Ndio. Ndio.
So ukajipata kwa street.
Nilijipata huku nikakaa, nikatoroka huku Mwea nikaenda Embu, nikapatana na masista. Na niseme nashukuru sana kwa Sister Alice, sababu saa ile nilienda huko, nilienda nikiwa na miaka 9, nikalelewa na Sister Alice huko kwa Children Welfare, akanilea, nikafika nikasoma mpaka darasa la 4, mpaka nikakuwa mkubwa saa ile La 4.
La nne ama la nane? Class 4.
Sasa saa ile niliona niko mtu mkubwa nikafikisha miaka 15. Sasa kurudi sasa town mahali nilikuwa nikaanza kutoroka toroka, mara ananikujia ananirudisha, unaona natoroka.
Na ni nini kilikufanya ukaweza kutoroka?
Ile kitu ilituma nitoroke ni ngamu hii. Unajua sasa hii kiu ina huwezi kuvumilia. Sasa ile mara ya mwisho kutoroka, ile siku nilikuja hapa Kirinyaga, kutoroka ya mpaka huko Embu kukuja hapa Kirinyaga, nikasikiwa hapa Tautin na wale hao makanga wa Kisiko. Sa ile nilisiko nikapelekwa huko Mombasa huko kwa watoto. Sa ile nilipelekwa huko nikasomea grade 3 hii ya kushona nguo, tailoring. Nikatoka huko na kosi yangu. Saa nikakuja huko sasa naendanga kwa probation. Sasa probation akaniambia huko wana machine, lakini nikipata mtu anaweza kunisaidia na machine, naweza kushona shati mzuri, kinyasa, hiyo yote nimesomea.
Wow. So msikilizaji, umesikia kwamba huyu kijana ambaye anaitwa nani?
Naitwa Eric Wachira Njagi.
Ambaye anaitwa Eric Wachira Njagi. Ni mtu ambaye amesomea tailoring. Kwa hivyo kama uko pale unaweza kumsikia, ni kijana ambaye anaweza jituma, na pia kama uko pale ungetaka kumsaidia akaweze kuachana na hii kuvuta hii gum ambayo inamfanya maybe aweze kuassume shida zake, uingilie ukaweze kumsaidia. Kama ni kumbuyia machine unaweza ingia pale ukaweze pia kumsaidia ili akaweze kubadilisha maisha yake, aweze kutoka kwa street, kwa maana amefosiwa na circumstances. Kama uko pale pia wanasema kwamba wana uhaba wa nguo, wako na uhaba wa nguo na sana sana pia chakula, sabuni, malazi. Kama uko pale unaweza wasaidia pia. It's also a good thing for our leaders. Tunaomba pale mnapopiga campaign, wakati huo campaign, you know it starts with these men. You can come visit them. Uweze kujua kuidentify talent zao pia, ukaweza kuwasaidia kwa njia ambazo zinaweza wafanya wakaweza kubadilisha maisha yao. Hivyo kama uko pale umesikia kwamba they have talent, some of them are trainees. But unajua kwamba siku hizi kupata kazi pia imekuwa ngumu kidogo. Kwa hivyo pia kama uko pale tunawaomba mkaweze kuingilia kati, na nitawapatia namba zao. I'll pin them in my comment section ili mkaweze kuzichukua pale.
Mimi kitu ingine naweza kusema, mi ni kushukuru wenye wanatusaidianga, wenye wanatuletea mavazi huku. Mtu anajitolea, sijui mahali ametoka, lakini akasikia moyo yake imemguza, akasema hawa watoto siwezi kukumbali wakae hivyo, wakae wakiwa wachafu. Anajitolea, anaona hii nguo yangu, wacha situpe, wacha sisieke mbolea, wacha niende nipatie ule kijana. Huyo mtu nataka kumshukuru sana na niseme ni asanti na abarikiwe sana. Kitu ingine naweza kusema, mwenye yote anajitolea kutuletea hiyo kitu, anajitolea yani kwa moyo yake, ananyima kitu ya kukula, anasema heri sisikule, wacha nipatie huyu mtoto asikufe njaa. Huyo mtu nataka kusema ni asanti sana na abarikiwe sana. Nataka hata wale mafadha na masista huwa wanatutoa huko, mara wanatupeleka mashule, tunaenda tunasaidika, tunatoka yani na elimu yetu, mtu anatoka na Kiswahili, kama sikuwa najua Kiswahili. Nataka kuambia Sister Alice ni asanti sana.
Wow, Sister Alice mahali ambapo ulipo. Sister Alice umeniambia kwa pale Embu. So Sister Alice, sorry?
Karoliviero. Hiyo shule inaitwa Karoliviero, iko hapo Kathindoro hapo karibu na Mugoya.
So Sister Alice, wherever you are, big up man. Ha? Ukiona kwamba kuna jamaa ambaye anakuwaza ama anakufikiria ama anakutaja, jua kwamba wina itemi thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. So continue doing good.
And I say that you are blessed a lot, a lot, a lot.
Nataka kusalimia hata mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mrs. Renaya.
Mrs. Lenaya.
Yeah.
Mrs. Lenaya alikuwa ametoka?
Huyo alikuwa ametoka hapa Murang'a. Huyo nataka kusema ni asanti sana. Sababu alikuwa ananiambia hata kuwa hujui Kiswahili, hata hujui kusoma, utabidi usome, uvumilie, hata watu wakikucheka, bora utajua tu. Najifundisha kama sikuwa najua A B C D. Mrs. Renaya nataka hata yeye kumwambia ni asanti.
Wow.
Sababu alinifundisha A B C D, sikuwa najua ng'ombe ilikuwa aje inaitwa na Kiswahili na Kizungu ilikuwa inaitwa aje. Sasa najua ni cow, najua kuko na paka, hizo vitu zote najua.
Wow.
Nataka kushukuru sana. Sababu hizo vitu zote ukiniuliza hiyo inaitwa aje, ningekwambia inaitwa ng'ombe. Sikuwa najua venye inaitwa. Unaona? Sasa nataka kushukuru sana. Alafu kitu ingine niseme, hapa kuko na watu wako na talent, kuko na watu wanaweza kucheza mpira hapa kama Cristiano Ronaldo hapa, kama Bayani hapa. Yaani kama hao matimu makubwa makubwa hapa kuko na mtu anaweza kutusaidia hata sisi tuonako kwa TV, yani tukipiga mpira huko kama Cristiano Ronaldo. Kuna watu hapa wako na hiyo talent ya mpira, acrobatic, kuna wenye wako na acrobatic hapa, talent ya dancing, kuna wenye wako na hiyo. Sasa mimi naweza dancing, kuko na wenye wakali hapa kwa kudance.
Kuimba? Aha, na kuimba sasa kuna mtu najua kwamba ako na ile talent ya kuimba. Mwenye anawaangushianga kegosho hapa ni nani?
Hapa anaitwa Pastor Mark. Huyo kijana, wacha niseme, huyo amebarikiwa na Mungu na talent ya kuomba, ya upasta, mpaka watu wakamtungia jina wakamuita pastor. Na mimi niseme, nataka kusalimia hata masambeki wangu, Sambu wa Kithogondo, watoto wote Sambu alinipatia jina mpaka saa hii naitwa mwalimu. Saa hii wananiita mwalimu. Hao watoto nataka kuwashukuru.
Aha.
Nataka kushukuru hata mama mwingine pale hivi anaitwa Kanyakine hapo, ako pale nice, anaitwa Mso.
Aha.
Huyo amenisaidia sana, amenilea pamoja na mtoto wake, alikuwa ananipatia chakula, tunakaa naye mzuri na Kawira. Wote nawataka kuwashukuru sana. Hata huko kwa Kiboi huko hapa Kithogondo. Huyo amenipatia chakula sana. Mpaka mashabiki wangu wale wananiita mwalimu. Wacha nawawekea kindole.
Na mbona wanakuita mwalimu? Eh.
Hiyo jina sijui venye ilitokea.
Eh.
Nisikia tu mwalimu.
Eh. Aha. Is such a coincidence that you are being interviewed by a teacher?
Sasa mimi naambianga ni baba yangu, lakini unajua baba yangu akiitwa mwalimu na mimi nauliza mwalimu imetoka wapi?
Eh.
Lakini sababu ninaitwa mwalimu na ni watoto. Mimi nawaambia sawa, mimi ni mwalimu. Lakini najuanga kuko na siku moja nitakuwa huyo mwalimu.
So one day, one time, you have the dream.
Yeah.
Wow, congratulations.
Yeah.
Kwa hivyo kama uko pale na unasikia kwamba kuna jamaa hapa angetaka kuwa mwalimu. Kama ni kosi, umesema umefikisha masomo wapi?
Mimi nilifikisha class 4 huko Embu. Ni shule mingi class 8 sikumaliza, lakini sasa ile nilienda huko nini Mombasa, nilikuwa naenda class 7.
Ulimaliza class 8?
Sasa kwenda class 7 nikaona we huko mtu ukienda class 7 lazima sasa ufanye mtihani ya kwenda class 8 umalize na ufanye KCPE.
Na sasa unaweza rudi shule?
Naweza kurudi hata sio shule tu, hata nikipata mtu anaweza kunipeleka course niende hiyo grade ingine mpaka nimalize hiyo grade ingine. Hapo kwanza.
Because umefanya tailoring, si ndio? Aha.
Alafu ni shukuru hata Gandison. Sasa ile tu nilitoka huko Musina.
Gadson Moshera? Moshina.
Nataka kumshukuru hata sababu ile siku nilitoka huko alininunulia kamkoko lakini kaliharibika mgurudumu. Sasa kanakaanga hapo stage.
Kwa hivyo pia maybe hata kama ni mkokoteni uweze kujilea, uweze kuanzia maisha fresh.
Ka 50 naenda pale late night. Pale late night iko hapa hivi hapa stage. Hapo chemist. Naenda namwambia we niwekee hizi pesa. Sikifirika kama ni ngiri 5 kama ngiri 4 namwambia nipatie. Nasema namwambia kuko na kitu naenda kununua, naenda nanunua. Unaona sasa?
Good. So you've heard his story. So if at all uko pale ungetaka kumpeleka shule akaweza ku upgrade, akaweza kuongeza masomo yake ya tailoring, you there, you want to chip in, I'll pin his number sababu nitaichukua. Na muweze kubarikiwa kwa kusikiliza, and kindly support us, support these people so that we can grow together, so that they can change their life.
Yeah, kitu ingine nataka kusema, mtu yote ako na mattress huko na anaona hiyo mattress ya ati anataka kutupa, asitupe. Kuna watu wanalalanga nje huko kwa mafuro huko. Wanalalia ngunia, wanaingia ndani ya ngunia. Unajua mimi niko na nyumba huko, lakini hata mimi nasikianga hii roho yangu bado inaumia sababu hata mimi nilikuwa naingia kwa ngunia.
Na sasa niulize, mattress mpya ama tu pia yenye?
Ile hata ikuwa imeisha aje, murete tuletee, bado tutalalia. Mpaka na blanketi. Kwanza wakati wa mvua ikinyesha, magonjwa ni mingi huko, hata ukiwa na kasweta huko. Tukumbuke.
Kwa hivyo pia if you're there na ungetaka pia kusupport these people, kwanza mimi nasema kwamba niko nazo, sikuwa najua kwamba mnapitia challenges kama hizo. Zingine nitakuja nazo next time, si ndio?
Sawa.
Na kama uko pale pia ungetaka kuwasaidia wakaweza kusaidika, wakaweza kupata malazi, place ya kulala, blankets, iwe ni mattresses, you can also come to aid of them. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu ni Betty Nyaga kutoka pale Steamy Updates. Asante.